For even years, mnapatana muongeleshana, huyo mtu ana self control, ana Roho Mtakatifu, na angekubali Roho Mtakatifu akiwa ako na Roho Mtakatifu, hajakubali Roho Mtakatifu amuongoze. Bwana Yesu asifiwe. So the Holy Spirit ndio anatupea siri za Mungu na ndio anatuongoza tuishi katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Can we open the book of Galatians? Galatians 5. Galatians 5, 16 to 18. So I tell you, live the way the Spirit leads you to. Tunaambiwa tuishi vile Roho Mtakatifu atatuongoza. Then you will not do the evil things your sinful self wants. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tuishi vile Roho Mtakatifu anavyotuongoza, na kwa sababu hiyo hatutaweza kufanya mambo ambayo sisi, yaani mwili utapenda. Bwana Yesu asifiwe. So tunaambiwa tamaa ya mwili itaondoka kwa kupitia Roho Mtakatifu, kwa kupitia Roho Mtakatifu. Then sinful self wants that what is against the spirit. The sinful self wants what is against the spirit. Mwili inapenda kufanya ambayo iko kinyume na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukweli, mostly ukikaa chini kama hauna Roho Mtakatifu utafikiria kufanya nini? Kama uko idle, kama uko idle na hauna Roho Mtakatifu utafikiria kufanya nini? Hapo ndo unapata mtu amekaa pale kwa barabara, amekaa amefikiria, sina pesa, sina chakula, na wacha nitembee kidogo. Nikitembea kidogo apatane na rafiki yake walikuwa na leo na yeye kitambo, ataenda atamnunulia pombe, na kama ana Roho Mtakatifu atakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tusikize vile Roho Mtakatifu anatuambia, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ako ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesema hivyo na tumeambiwa hivyo, Roho Mtakatifu ako ndani ya Mungu, so tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So akituongoza, na nimewaambia hivi, huyo Roho Mtakatifu anabishana na mwili, anabishana na nafsi yako. So ndio maana ukitaka kufanya kitu mzuri, kuna kitu ingine iko hapo nakwambia, hii fanya hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mostly, na ndio maana hata Biblia inachukia, inakataza watu kukasirika. Proverbs, watu wa kukasirika haraka. Proverbs, sikumbuki ni Proverbs na 20 something, inasema wanayekasirika haraka, yaani kukasirika haraka ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokasirika haraka ndio Roho Mtakatifu anashindwa nguvu kwa hiyo hasira. Mwili inaenda juu, unapata unafanya kitu ambacho haungeweza kufanya ukiwa katika hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
So kama wewe ni mtu wa kukasirika haraka, Mungu hapendi mtu anakasirika. Ukiangalia Musa aliambiwa na Mungu vizuri, ongea na jiwe liweze kutoa maji. Angeliambia, I command you, give us some water. Kwa sababu lakini akapata Waisraeli wamefanya vituko, akakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Alikasirika, badala aongee na mawe akaigonga. Na unafikiria Mungu alifurahia? Mungu hajawahi furahia mahali ambapo watu wanakasirikiana, na Mungu hajawahi furahia mtu akikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Na as we live in the Holy Spirit and as the Holy Spirit lives inside us, tunapaswa kuangalia na tunapaswa kujicontrol. Tunaomba Mungu atuongoze. Kitu cha kwanza, usikuwe mtu wa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mtu wa kukwazwa. Usikuwe tu kila mtu akikosa wewe ndio unaokwazwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Roho Mtakatifu akupe the self control. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kukwazwa kunaweza toa results yoyote. First thing, hatred. Unachukia mtu, na Biblia inaniambia kwamba kuchukia ni kuua. And that is one of the commandments of God. Do not kill. Kuua si ati kuua, si lazima ukuwe umeua physically ndio ukuwe umeua. Mimi ukinichukia, you have killed me. Bwana Yesu asifiwe. Na tukipatana kwa madhabahu kuabudu na unanichukia, I tell you, both of us, God will not listen our prayers. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Biblia inasema vizuri sana. So kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, na kama una feel hasira imekufanya uende mbali na Mungu, Roho Mtakatifu atoke ndani yako. Utaomba Mungu akujaze tena na akusamehe. Na kama kuna mtu umekwaza ama amekukwaza, tujifunze. Mimi ningependa sana kama tukijifunza, ukikosea ama ukiona umekosea mtu, unaenda unampata, unamwambia mimi niliona nilikukosea, naomba unisamehe. Mimi nakwambia tunaweza kuwa kanisa mzuri sana, na ni kanisa la ukweli, kanisa ambalo linaongozwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu iko na raha kama kukaa kama watu wanapendana. Ndani ya Yesu. Nikikuona hivi, Amalizi. Nikikuona hivi tu roho yangu inafurahia. Moyo wangu unafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko ndani ya Roho na tukubali Roho atutumie na atuongoze. Mimi ninawaambia hii kanisa tutatafuta mahali pa ku-extend. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiongozwa na mwili, tukiongozwa na kwanza hasira ndo imekuwa sana. Nikiangalia hasira sana ndo inafanya makanisa mingi zimeisha. Hasira. Mtu ako hapa praise team amekuja ameimba vibaya kwa sababu hakuji kupractice. Na nimeiona vitu kama hizo. Akiimba vibaya akuja ambiwe, hukutupeleka vizuri, akasirike. Na nilikuja kujua watu wengi sisi ukikorektiwa, obviously ukikorektiwa lazima usikie imekufinya mahali. So kama wewe hauna Roho Mtakatifu na kama uko naye lakini ukubali afanye kazi ndani yake, ndani yako, utakwazika badala ya kukubali na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu pastor fulani alikuwa anahubiri akasema, kama wewe unaomba na Wewe unaishi vile ulikuwa unakaa kutoka hata kitambo, hakuna mahali utaenda na hakuna, usiwahi expect a different result. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ninaomba tafadhali tusikae vile tunakaanga ama vile kitambo tulikuwa tunakaa. Let's change, tubadilishe mambo. Kama ni Roho Mtakatifu ako ndani yetu, tukaweze kumkubali akaweze kufanya kazi ndani yetu. Tusikubali mioyo yetu na mwili, tamaa ya mwili wetu ama hasira ikatupagawe. Bwana Yesu asifiwe. Mi husikia vibaya wakati ambao mtu anakwazika bure, unamuongelesha but anaichukulia kivingine. Let us be positive. And to be positive, lazima tukuwe tumeongozwa na Roho Mtakatifu, na lazima tukubali Roho Mtakatifu akaweze kufanya kazi ndani yetu. Hiyo ni lazima. Kama unasema unapenda Yesu, sikubali Roho Mtakatifu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliteswa, Yesu alitusiwa, aliitwa mchawi, Aliitwa hypocrite. Hakukasirika. Yesu alikuwa anakasirika kwa mabaya yakifanyika. Lakini sisi tunakuwa unakasirika ukikorektiwa, ukiambiwa hii si mzuri unakasirika. Sisemi sisi ambao tuko hapa, but sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa na watu ambao yani na dini zingine. Mkiweza kuona vile Waislamu wanakaa, mimi nawaambia sisi situpendane hivyo. Mimi ninaonaga vile wanakuanga. Mwenzao hawezi lala njaa. Mimi sijaiona Muislamu ako serious na Uislamu anafanya mjengo. Mbona tusipendane hiki kiwango? Kama huyu Roho wa Mungu ndiye ako ndani yetu na tuko tumeunganika na yeye. Unajua huyu Roho ni mmoja. Biblia inatuambia hivyo, ni mmoja. Na huyo mmoja ako ndani ya kila mmoja, na huyo mmoja ametuunganisha. Na sisi wote tuko kwa Baba, ametuunganisha pamoja ndani yake. Piga hiyo hesabu. Funguka akili yako na moyo wako. Hebu jaribu tafakari. Kama wewe umeunganika na mimi, na huyu ameunganika na huyu mwingine, na sisi wote tumeunganika pamoja katika Roho wa Mungu, na sisi wote tuko ndani yake, yani tuko ndani yake. Hebu piga hesabu. Mimi nikikwambia tufanye hii, haya, twende tusaidie watoto mayatima. Kwa hiyo upendo na kwa hiyo kuunganika na yeye, tutaweza fanya roho safi. Lakini tunakausha mioyo yetu, tunagumisha mioyo yetu. We don't want to let the Holy Spirit to do what the will of God and in the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kufanya vile Mungu anataka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningeomba na ningependa sana sana, kama tungeweza kufanya kukubali Roho Mtakatifu akafanye kazi ndani yetu, akaweze tu kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na Roho Mtakatifu, upendo ndio namba moja. Love. Love ndio inafungua kila kitu. Biblia inasema vizuri, love your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. And you love your neighbor as you love yourself. Niambie kama unanipenda vile unajipenda. Uone nimerarukiwa, nimesimama mbele, uone nimerarukiwa. Na uko na uwezo. Next Sunday utaleta kitu. Uniite mahali niambie hii nimekubariki nayo. Lakini siku hizi kila mtu na maisha yake.
Tusikubali kuenda na vile dunia inaenda, ati maisha yangu, wewe shughulika na ya. Hivyo sivyo Biblia inatuambia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ametuunganisha, maisha yako ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama yako si yangu, basi wewe hauko kwa Roho. Ama hauko kwa Roho. Mimi kama niko kwa Roho na wewe maisha yako ni yako na mimi si yangu, yaani yako si yangu, that means we are not connected. Bwana Yesu asifiwe. But tukiwa katika Roho wa Mungu akiwa ndani yetu na tukikubali afanye kazi na akatuongoze, maisha yangu itakuwa yangu, itakuwa yetu, na utaweza kufeel vibaya mimi nikiumia ama mimi nikiteseka ama mimi nikikosa, ukuje unirekebishe, na mimi nikiwa ndani ya Roho Mtakatifu ukinirekebisha, mimi nitakubali na nitabadilika na tutaweza kukuza huyu mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kanisani si kuja kukaa hapo na ungoje siku iende. Bwana Yesu asifiwe. Ni tukuzane. Paulo anasema ni tukuze mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akisema anakujia kanisa, akujii hiki kibuilding. Anakujia watu ambao wako connected na Roho Mtakatifu na watu wako ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. So tupendane, tuongozwe na Roho Mtakatifu na tukakubali akafanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasoma Galatians 5:16. Hapo ndo tulikuwa tunasoma